Unabidi uelewe kitu kimoja, linaloisha leo ndio dogo kuliko litakalokuja kesho. Kwa mimi nilikuja kweli na watu nikapoteza mwelekeo, nikakuwa ni mtu wa kulala stendi, but siku give up. Kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba siku give up ama sikuingia kwenye makundi ya kusema bana vipi mbona unajua watu wengine wako mjini, mimi ni chalia chuga naweza fanya nini, unajua mtu anajikimbiza tu kwenye makundi kuvuta bangi na nini na vitu kama hivyo. Nilichokifanya, nilichukua muda wangu na kukaa chini na kumuuliza Mungu, why mimi? Unanielewa? Kwa nini Mungu? Na kama basi Mungu haya ndo yalikuwa mapenzi yako, basi na iwe kama ulivyopanga. Ila kama halikuwa penzi lako mimi niishi maisha haya, basi Mungu nifikishe pale ambapo wewe unataka nifike. Sio kama unanielewa. Ndio maana ukijaribu kuvuta hisia kidogo wakati ninapokuambia Mungu hakupi unachotaka. Kwa sababu mimi kwa wakati ule Mungu labda angeshuka aniulize, Asa Laseko, nikupe nini? Ningemwambia kwanza Mungu nipe chakula. Unaona? Kumbe kuna vitu vingi ambavyo Mungu anafaa kunipatia. Kwa wakati sahihi, wakati wa Mungu unapofika, hamna kinachoharibika. Walioko mikoani, vijana wenzangu labda, au sio tu vijana wenzangu, hata walionizidi ama wadogo zangu, naweza washauri kitu kimoja: kuteleza sio kuanguka. Alafu usije ukaiba kabla giza halijaingia, utakufa tu. Njaa ni kitu kidogo sana. Unajua, ingekuwa tuna uwezo wa kufungua hapa tumboni tuweke mawe, tungetia mawe humu, hamna mtu angeteseka tena. Ila kwa sababu Mungu aliamua kabisa hapa kutakuwa na mfumo ambao ni wa mmeng'enyo ili wewe ufanye kazi, na ina maana unapofanya kazi wewe unamsaidia na yule mwingine pale. Sasa hivi mimi natamani kufika mbali. Wewe umetoka kwako, umekuja kuja kunifanyia interview, pia umechoma mafuta yako, umepoteza muda, lakini lengo ni kwamba wewe ufanye kazi na mimi nifanye kazi. Ingekuwa sio tumbo ama sio nini, kila mtu angekaa kwake. Ni kweli brother, hakuna mtu angesaidia mtu mwingine.